Darsa letu ya leo tutazungumzia pahala sahihi ya kupeleka migogoro ya ndoa. Pahala sahihi ya kupeleka migogoro ya ndoa, au unaweza kusema ni haramu kupeleka mgogoro wa ndoa kwa watu hawa. Unaweza ukachagua kichwa cha habari mmojawapo. Unaweza kuandika ni haramu kupeleka mgogoro wa ndoa kwa watu hawa, au unaweza kusema pahala sahihi ya kupeleka migogoro ya ndoa. Ndugu zangu akina mama wa Kiislamu, migogoro ya ndoa ni jambo la kawaida. Kugongana baina ya wanandoa ni jambo la kawaida. Sababu zipi zinazopelekea wanandoa kugongana? Sababu ziko nyingi, lakini tunaweza kusema sababu kuu ni kule kuingiliana, wako pamoja hawa muda wote wamechanganyika. Na ndiyo maana wakati mwingine au ni mara ngapi mtu anajing'ata kwa sababu meno na mdomo viko karibu, vimechanganyika, ni rahisi kugongana. Wakati ni mara ngapi mtu anataka kupeleka mkono kinywani, pengine anapeleka tonge la wali au kipande cha nyama au kipande cha chapati, kisha badala ya kung'ata ile chapati au ile nyama anajikuta kajing'ata kidole chake. Kwa nini unajing'ata? Kwa sababu vidole umevisogeza karibu na meno. Kwa hiyo mara nyingi kugongana kwa watu ambao wako karibu ni jambo la kawaida. Hatujapatapo kuona vidole vya miguu na meno vikigongana. Mtu akijing'ata bahati mbaya mwenyewe kidole chake, kwa vyovyote kidole kitakuwa cha mkono. Au kuna mmoja wetu ameshawahi kuteleza akajikuta kajing'ata kidole cha mguu? Hata siku moja, kwa sababu baina ya meno na vidole vya miguu kuna gap kubwa, kuna distance kubwa. Hata siku moja huwezi kujing'ata vidole vya miguu, lakini ni rahisi kujing'ata vidole vya mikono kwa sababu ya ukaribu. Na kwa taarifa yenu tu, kupishana kupo. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wake zake wameshawahi kupishana, hata masahaba na wake zao wameshawahi kupishana. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekwenda kumtembelea mtoto wake kipenzi Fatima bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Akamkuta Fatima hayuko sawa. Mtume akahisi hapa inaonekana huyu bibie amekwisha pishana na bwana mkubwa humu ndani. Akamuuliza swali, aina ibnu ammiki, Yuko wapi huyu ndugu yako, mtoto wa ammi yako? Wanawachuoni wanasema kwa nini Mtume akumwambia yuko wapi huyu, yuko wapi mumeo, jamaa huyu yuko wapi? Baba mkwe ndo kashati ya timu, anataka kumtetea mtoto wake. Mtume hakutumia lugha yuko wapi mumeo, yuko wapi bwana huyu, jamaa yuko wapi, bwana mkubwa yuko wapi. Kasema ndugu yako yuko wapi? Kwa sababu baina ya Bibi Fatima na Ali pana udugu, na nyinyi mnajua. Kwa hiyo wanawachuoni wakasema akataka kupooza joto la hasira la mtoto wake wakati anamuita, anamuulizia mumewe, anamkumbusha usisahau huyu pamoja na kwamba ni mume wako pia mna udugu wa kinasaba. Bibi Fatima akasema ametoka, tumepishana lugha. Hivi ni mwanamke gani anaweza kumfikia Fatima tu bintu Rasulillah, Fatima tu binti Rasulillah? Nani anaweza kumfikia Fatima bwana? Habari zake ni nzito, na iko siku tutakuja kukupeni maisha ya Bibi Fatima kwa ujumla insha Allah. Bwana Mtume kaingia ndani, kamkuta mtoto wake na mumewe wamepishana kiasi ambacho Ali akaamua kuondoka nyumbani. Akasema shauri lao watajiju, hayanihusu, nimeshamkabidhi kwa mumewe, watajuana wenyewe. Waarabu wa Pemba wajuana kwa vilemba, wagombanao ndio wapatanao. Mtume hakutumia msemo wowote, lakini Mtume akaona lazima niingilie huu mgogoro, lazima niwasuluhishe. Akatoka nje, akamkuta sahaba, akamwambia kamtafute Ali. Akaambiwa Ali kalala msikitini, kaepusha shari. Akasema Mtume akamfuata Ali mpaka msikitini. Angalieni sasa, Ali na Mtume, Ali na Fatima, nani mtoto wa Mtume? Ni Fatima, eh? Na mtoto si anauma, eh? Nyisi mna msemo wenu, uchungu wa mwana ajuaye mzazi, si ndio? Mtume akufika pale, oya vipi, mbona mzingua mwanangu wewe? Mimi nimekukabidhi binti yangu Sheikh, nimekupa roho yangu Sheikh, alafu unamsumbua roho yangu. Wewe mwanaume wa aina gani? Hakuanza Mtume kule kwa Fatima kamtuliza, ndugu yako yuko wapi? Hakutumia lugha kumbeza wala kumdogesha mume. Alafu anakuja kwa Ali anamwambia qum ya aba turab, simama wewe baba wa mchanga. Moja ya nickname ya Sayyiduna Ali anaitwa nani? Aba Turab, baba wa mchanga, baba wa udongo. Kwa nini? Msikiti wa Mtume ulikuwa na zulia kama wa kwetu? Hapana, si changarawe. Kwa hiyo Ali kalala kwenye changarawe kiasi ambacho alipoamka mgongo wake wote akawa na mchanga. Mtume anaanza kumpooza mapema, anasema amka baba wa mchanga, mwili wote una mchanga huu. Akaenda kuwasuluhisha. Ndugu zangu, kisa hiki kinatufunza ya kuwa pahala sahihi ya kupeleka migogoro ya ndoa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, pahala sahihi ni wapi? Tunaanza ndani kwanza kwa wazee na kwa wazee wa pande zote mbili au familia zote mbili. Wapi pahala sahihi pa kupeleka migogoro ya ndoa? Kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa? La wallah. Kwa mjumbe wa nyumba kumi? La wallah. Kwa mtendaji wa kata? La wallah.
Mahakamani? La wallah. Wapi sasa? Qur'ani tukufu inatuambia, sikilizeni vizuri. Qur'ani tukufu katika sura ya 4 An-Nisa inatuambia, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wassulhu khair. Na mwanamke akichelea kutupwa na mumewe au kutojaliwa na mumewe au kutelekezwa na mumewe, Qur'ani tukufu inasemaje? Manunguniko hayo ayapeleke wapi? Mashtaka hayo ayapeleke wapi? Qur'ani tukufu inasema fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha, basi si vibaya kwao. Nani na nani kwao? Baina ya mke na mume, si ndio jamani? Wakisikilizana kwa suluhu. Step ya kwanza ya kutatua mgogoro wa ndoa, kwanza mketi nyinyi wenyewe msikilizane, muwekeane hadidu rejea, kaa hapa na mimi nakaa hapa, tusikilizane, tuwekeane masharti. Hakuna kushout, hakuna kupiga makelele, sawa? Hakuna mtu kumvunjia heshima mwenzake. Mnaandikishana pale masharti haya, anza kusema wewe, niambie ya kwangu yote, na hakuna kunikatisha. Qur'ani inasema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada, na kama mwanamke atahofia kutupwa na mume wake, kutelekezwa na mume wake, mume kutomjali, kutomwangalia, kutomhendo, kutomsimamia, fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha, hakuna tatizo kwao wanandoa wenyewe kwanza, lugha ya mjini mtu mbili, wakajifungia chumbani wakasikiliza mgogoro wao wenyewe kwanza, wasuluhishane. Kisha Qur'ani ikasema wasulhu khairun, na sulhu siku zote ni jambo zuri sana. Kina mama mko pamoja na mimi? Kwa hiyo Qur'ani inasema step ya kwanza ya kupeleka mgogoro wa ndoa, kwanza mnapaswa mfanyeje? Mnapaswa muwe mna haraka, mchecheto, si ndio? Mwendo kasi, si ndio? Fasta fasta, unaenda nje, unapeleka kwa mashoga na mashosti, ni hivyo? La, Qur'an nasema kwanza jambo libaki kwenye bedroom, chumbani, baina ya nani na nani? Baina ya mke na mume wenyewe kwanza. Tuko pamoja? Shekhe, wanaume wengine mapasua. Mnajua maana ya pasua eh? Wanaume wengine mapasua, mapasua vichwa. Hapo hata tukiketi miaka hatuwezi kuelewana.
Kukaa pamoja mimi na yule tukazungumza, tushajaribu sana, hatuwezi. Kama kusikilizana wenyewe limeshindikana, sura ya 4 hiyo hiyo An-Nisa inaelekeza jambo sasa litoke nje ya bedroom, litoke chumbani, litoke baina yao, kwa sababu wao wameshindwa kumalizana wenyewe kwa wenyewe, ndani kwa ndani. Linakwenda wapi sasa? Twende sura ya 4 An-Nisa. Msikize Allah subhanahu wa ta'ala anatuambiaje. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Na mkichelea mfarakano baina ya mke na mume, mkichelea mpasuko baina ya mke na mume, mkichelea ndoa inaweza kuvunjika wakati wowote ule. Si mmeshindwa kumaliza wenyewe? Si mmeshindwa kutatua wenyewe? Si mmeshindwa kusuluhishana wenyewe? Mke na mume wakichelea, wakaona sasa hii ngoma ishakuwa nzito, hapa mpasuko utapatikana, faraka itapatikana, hii ndoa inaweza kuvunjika wakati wowote. Qur'ani tukufu inatuambia basi pelekeni muamuzi mmoja kutoka upande wa kiume na muamuzi mwingine kutoka upande wa kike. Jamani, naeleweka? Nazungumza lugha gani? Kiswahili fasaha kabisa, ama sio? Sasa sikiliza, Qur'ani tukufu inasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Mkishaona lugha nyepesi ya mjini, Watanzania peke yao watanielewa, wasiokuwa Watanzania hawawezi kuelewa. Mkishaona mziki umeshakuwa mnene, ngoma ishakuwa nzito, mke na mume wameshindwa kutatua mgogoro wao wenyewe kwa wenyewe, kimya kimya, ndani kwa ndani, Qur'an tukufu inasema mkishaona, mkishachelea, mpasuko mkubwa utatokea baina yao, ndoa inaweza kuvunjika, wanaweza kufarakiana. Basi haraka, fab'athu hakaman min ahlihi, pelekeni haraka muamuzi kutoka upande wa kiumeni na muamuzi kutoka upande wa kikeni. Aliyekwambia unakwenda kwa mjumbe wa mtaa wako nani? Mwanamke wa Kiislamu. Hodi hodi hadi ndani. Aliyekwambia ungie ndani nani? Bado sijakuruhusu mimi. Haya mjumbe, nimekuja na matatizo, mwenzio mimi, mwenzako yule mjumbe, kadha wa kadha wa kadha, unamwaga habari zote za ndani. Mjumbe wa nyumba kumi hana chochote kwenye Uislamu, hajui chochote katika Uislamu. Habari zako zitasambaa mtaa mzima. Akina mama, baadhi yenu zama hizi mupo mliodata na mnajizima data, kesi zenu mnazipeleka nje yenu na nje ya familia zenu. Ni haramu kupeleka Kesi ya ndoa kwa mjumbe wa nyumba kumi. Ni haramu kupeleka kesi ya ndoa ya Kiislamu kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ni haramu kupeleka kesi ya ndoa ya Kiislamu kwa afisa wa kata au mtendaji wa kata. Ni haramu kupeleka kesi yenu mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama kuu na mahakama zingine zote. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho ya Qur'ani yanatufundisha step ya kwanza, hatua ya kwanza ya kutatua mgogoro wa ndoa, kwanza uanzie ndani baina ya wanandoa wenyewe. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Ikishindikana, Qur'ani inasema pelekeni wazee wa pande zote mbili, muamuzi kutoka upande wa kiumeni na muamuzi kutoka upande wa kikeni. Akina mama, Qur'ani hapa imesema muamuzi, imesema ili mradi mzee tu muamuzi. Kwa nini Qur'ani imetumia lugha ya muamuzi? Qur'ani inataka pande zote mbili watoe mwanaume ngangari ambaye anaweza kukata shauri, ambaye Mungu kampa kipaji cha kumaliza mgogoro, sio ili mradi mtu yeyote tu. Ami upande wetu sina zaidi ya kaka. Kaka mwenyewe mvuta bangi, atasuluhisha nini? Anafikishwa pale lugha za kisela, oya shem, vipi? Oya shem, twazingwana ujue sisi shem wewe. Atamaliza mgogoro? Atampandisha hasira huyo shemeji yake, mumeo unaachwa pale pale. Kwa hiyo Qur'an nasema pelekeni muamuzi mzee mwenye hikma na busara, anayeweza kuamua kwa hikma na busara na kwa mujibu wa Uislamu. Kisha angalia Qur'ani inavyotisha kina mama. Qur'ani ikasema in yurida islaha, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Hao wazee wawili wakikutana wana nia njema, wamenuia na waitu kutatua mgogoro, na waitu kuwarudisha pamoja hawa watoto wetu, na waitu kuwapatanisha. Allah anasema ikiwa watataka kuwasuluhisha kwa dhati ndani ya nafsi zao, wanataka kujenga ile nyumba, Allah atashusha taufiki yake kupitia ndimi ya wale wazee wawili, waamuzi wawili. Allah atasuluhisha baina ya wanandoa. Umempeleka mzee wako Chale Champion, umempeleka mzee wako Chale Champion, hana mbele hana nyuma, kaka yako sijui hajulikani. Sharti Qur'an nasema hao waamuzi walioketi wanataka kusikiliza ndoa za watoto, mgogoro baina ya watoto wao wawili, wawe wana nia ya dhati ya kutaka kuwasuluhisha. Hivi unadhani kila mwanafamilia anataka kusuluhisha ile ndoa? Mwingine si anataka kubomoa tu pale jambo liishe basi, si ndio? Kwa hiyo wakati unachagua mtu sahihi wa kusikiliza kesi yako ya ndoa kutoka upande wenu, chagua mzee wako wa kweli. Kama baba yako mzazi amekwisha fariki, una baba mkubwa lakini hakupendi, anataka tuwe mjane siku yote. Lakini unaye baba mdogo kasimama, kanyooka, mtu wa dini, anasikia uchungu binti wa kaka yake kuachika, mpelekee kesi yule.
In yurida islahan yuwaffiqi llahu bainahuma, Allah anasema hao waamuzi wawili ikiwa watataka kweli kuwasuluhisha na kuwapatanisha na kuwarudisha pamoja watoto wao wawili, wanandoa wawili, Allah atashusha taufiki baina yao kupitia kupatanisha kwao. Allah atatia baraka na watapatana, wanaondoka pale wakiwa wanacheka pamoja. Kwa hiyo step ya kwanza ya kutatua mgogoro wa ndoa ya Kiislamu kwanza huanza ndani baina mke na mume, sawa? Msiseme mimi na huyu bwana hatuwezi kupatana. Hamwezi kupatana vipi? Mnajuana wenyewe, mmetoka mbali, mmechanganyika vizuri, unamjulia anakujulia. Kaeni kwanza, malizaneni ndani kwa ndani. Likishindikana hilo, jambo linatoka out, sawa, linatoka nje ya nyumba, si ndio? Linaenda wapi kina mama? Kwa mjumbe wa nyumba kumi, kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, kwa nani? Allah anasema tafuteni wazee wenu, familia bado peleka kwenye familia, alafu familia wapeleke mwamuzi mmoja kutoka huku, mwamuzi mmoja kutoka huku. Je, kama familia itasema hapana, huku wataenda watu wawili, hawa wakasema huku tunapeleka wazee wote watatu, haramu halali? Halali, haina shida, maadama wote ni wanafamilia. Tumefahamiana kina mama? Ni haramu kupeleka kesi yako ya ndoa, siri zako na mumeo kwa shoga zako, kwa mashosti wako. Wenyewe washaachika mwaka 1947 na walikwisha sherekea ndoa, walikwisha sherekea talaka, usiku wa talaka nginja nginja, atakwambia nini? Shoga, achana nao, huo utumwa. Mimi mwanzoni kwa raha zangu nishajigomboa siku nyingi. Wanaume wasikwambie chochote shoga. Hakuna kupeleka mgogoro wa ndoa kwa shoga yako, shosti wako, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mjumbe wa nyumba kumi, sijui wazee wa ushauri nasaha, wote ni feki. Wote ni nani? Ni feki. Qur'ani tukufu inasema anzeni kwanza wenyewe, mke na mume, ndani kwa ndani. Mkishindwana pelekeni kwa wazee wa familia zote mbili. Hivi wazee wenu, baba yako mzazi na baba yake mzazi na mumeo, wakikutana wanakusikilizeni nyinyi, mko watu wanne. Kuna mtu ataenda kutoa siri ya mtoto wake? Unampelekea mjumbe wa nyumba kumi, limama tu mmoja kashaachika 1947, atakufanya nini? Dini hana. Unafika pale na juba yako, kakupigia passport size, kanga kifuani, karibu, unamweleza ya kwako, atawaambia tu, wataanza mwenzangu, unamwona yule, hizi nyumba hizi na siri hizi, hizi juba usizione hizi, anapigwa kila siku na mumewe, kaja kuniambia mimi hapa. Jamani, si hatari hiyo? Au mumewe hajatulia, kila siku anamfumania. Aibu zako na mume wako zimeenea mtaa mzima, mama, umejitakia mwenyewe, unaenda kinyume na Qur'ani tukufu. Wazee wameshindwa, unapeleka wapi? Nataka leo nimalize muda mfupi tu, manake na mambo mengi, na dakika 10 utaniambia kama kifika nimalize. Kama wazee wamechemka, Qur'an nasema step ya mwisho mnapeleka kwa wanawachuoni wa Kiislamu. Uislamu unasema step ya mwisho pelekeni kwa wanawachuoni wa Kiislamu. Kama kuna mahakama ya kadhi, nendeni kwa kadhi. Allah anasemaje? Allah anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, na ikiwa mtazozana juu ya jambo lolote, lirejesheni kwa Allah na kwa mtume wake. Utampatia wapi Allah? Ukaomba appointment, Allah, tunaomba appointment tuje tukuone, jambo letu tumeshindwa kulimaliza ndani kwa ndani.
Tukalipeleka kwa wazee, wazee wamesema we, wamechemka, Allah tuje tukuone, haliwezekani. Haya, pelekeni kwa Allah na mtume wake. Mtume Muhammad utamwonea wapi? Nini sasa maana yake? Pelekeni kwa Allah na mtume wake, pelekeni katika Qur'ani na Sunna. Nani sasa atakayekusaidia kukupa tafsiri nzuri ya Qur'ani na Sunna? Nani? Ni mashekhe, ni wanawachuoni, si ndivyo jamani? Wao watafungua Qur'ani pale imesema kadha, hadithi zimesema kadha, Qur'ani imesema kadha, Sunna imesema kadha. Mwanaume una makosa kwa mujibu wa Mtume. Mgogoro kwamba anakupiga, anapigwa na hadithi za Mtume za kumpiga mke. Katika Jamiu Tirmidhi kuna bwana mmoja alimpiga mke wake kipigo cha mbwa koko, kamvunja mkono. Mwanamke kaja kwa Mtume, mkono unaning'inia, Rasulullah, nishakuwa mbovu mie, kanivunja mkono. Mtume naye akavunja ndoa pale pale, akasema mna ndoa hapa na navunja ndoa, kaifuta ile ndoa. Kwa mashekhe watasema unapiga kiasi hichi, tunavunja hii ndoa. Wanatumia maamuzi ya Allah na mtume wake, si ndio? Mjumbe wako ba mjumbe bi mjumbe atakusaidia nini wewe? Na siku hizi bwana, juzi nilikuwa pahala kidawa mkoa mmoja, sitaki kuutaja, ana kina mama wa Kiislamu wameleta malalamiko kwetu kwamba kuna baadhi ya kina mama wa Kiislamu na dini yao na jalbabu zao na heshima zao, sasa hivi mgogoro wao wa kindoa wanapeleka kanisani kwa masista, sista ambaye kwa mujibu wa imani yake ni haramu kuolewa, bachelati. Atakusaidia nini? Akina mama hao walipoulizwa na baadhi ya mashehe wakasema tunalazimika kuja hapa. Kwa nini? Tukiwapelekea mashehe zetu na makadhi zetu, hujatoka mlangoni, shekhe au kadhi anachukua simu anampigia mume wangu, bwana we, kaja bibia hapa, kaja kwa kushtaki kwa ofisi ya kadhi au ofisi ya shekhe au katika taasisi hii yetu, mkeo kaja kusema moja mbili tatu. Kumbe kuna baadhi ya shekhe na makadhi hawana koromeo, hawana vifua, vifua vyao sio vya zege, vya tishu, vyepesi laini. Sasa wanawake wakasema, utakuta sasa jambo langu limeshatolewa nje, mume kashajua, nikifika nyumbani naambia habari zako ninazo, umeenda kunisemea kwa shehe kadha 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 kadha. Tumechoka sisi baadhi ya mashehe na nyinyi mna vifua vya tishu. Malalamiko mengine kwamba tukileta migogoro kwenu mashehe au makadhi au maustadhi au maimamu huko mkoani huko, tunaambiwa na kina mama, mwenye kisu kikali ndiye anayekula nyama. Mwanamke anasema nimeonewa kabisa, ushahidi wote unaonyesha mimi ndio mwenye haki. Mume wangu pale atatoa chochote kitu, penye udhia penye zarupia, rawahu Waswahili. Mmenielewa? Penye udhia penye zarupia, rawahu Waswahili. Kwamba wanaume kwa sababu tuna pesa kidogo kuliko nyie, wanawake wanadai tukipeleka chochote kesi inageuka, mwanamke anafokewa, huna lolote, wewe utakuwa umempata bwana mwingine, wewe una matatizo. Wakati mwanzoni kapokelewa kwa heshima na taadhima na kasikilizwa na shehe kasikitika kweli, kakuonea. Wanawake wasema bwana, kama ndio hivyo atupeleke tena kesi zetu kwa mashehe. Mashehe wenyewe pia ni mtihani. Wanaenda sasa kule kanisani, wanapeleka appointment sheikh, barua wanapeleka appointment letter, bana, naomba kukutana na wewe. Ataitwa. Kuna kidirisha kama vile sehemu za Tigo Pesa, si kuna vidirisha vya aluminium afu vimetobolewa, wala hawakuoni wenye, hamuonani, yani hamkai live. Unaandikisha kila kitu, unasikilizwa, wanaandika, njoo siku fulani, watakupa majibu yako.
Anayesikiliza kesi ya ndoa ya Kiislamu ni sista, yeye mwenyewe bachelati, anaambiwa haramu asiolewe. Sasa Qur'ani tukufu inakataza Muislamu kufanya kitu kama hicho. Sikiza Qur'an nasemaje? Afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Hivi hukumu za kijahilia ndo wanazozitaka wao kuliko hukumu za Allah? Ni nani mwenye hukumu bora kuliko Allah kwa wale wenye yaqini? Allah anasema tena, alaysa Allahu biahkamil hakimin, hivi Allah hakuwa hakimu bora kuliko mahakimu wote? Allah anasema tena, alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo wamekwisha kata tamaa wale waliokufuru kutokana na dini yenu. Fala takhshawhum wakhshawun, basi msiwaogope hao, niogopeni mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, leo nimekamilisha kwenu dini yangu na nimetimiza neema zangu juu yenu na nimeuridhia Uislamu kuwa dini yenu. Unakataa hukumu ya Allah na mtume wake, unakwenda kwa sista, yeye mwenyewe bachelati, atakupa hukumu kwa mujibu wa kitabu gani? Sema. Atajenga nyumba yako? Atajenga? Hatajenga. Atakuja kukupa ushauri mbaya, hatimaye mnakuja ndoa inavunjika. Tena ukimwambia mgogoro umeanzia hapo, mimi ndio bi mkubwa, tumeanzia alifu kwa kijiti, alikuwa hana chochote, nakwambia sister, akaanza kupata pata vijela, tukaanza kujenga, sasa kaniolea mke wa pili. Wanapenda wale habari hizo? Uislamu wenyewe wanaupenda wale? Hawasema hapa hapa nishapata point. Basi wanakupa ushauri na saha bana, kisayansi, kiushauri na saha kinini nini nini. Kwanza mwanaume akisha kuolea ujue shoga, mmekwisha gawana mapenzi. Kama alikuwa anakupenda kwa 100%, sasa atakuwa 50-50, na pengine anaweza kukupenda wewe 10% yule akampenda asilimia, anakuchochea wewe mpaka unaenda kuomba talaka. Ni haramu kwenda kwa wanaojiita ushauri nasaha, ukaenda kupata ushauri na nasaha feki zisizokuwa za Kiislamu kuhusiana masuala ya ndoa, ndoa ambayo ni ya Kiislamu, msingi wake ni wa Kiislamu, fungamano lake ni la Kiislamu, ndoa ilipoundwa ikaundwa Kiislamu, alafu kwenye mengineyo unakwenda kumtafuta fundi ambaye hakukujengea nyumba ile, nyumba inavuja maji, sijui umeme umefanyaje, unaenda kumtafuta fundi mwingine hajui anaanzia wapi, badala ya kurudi kwa fundi yule yule mjenzi wa kwanza ambaye ni Uislamu ambao ndio umekujengea ndoa yako. Ni haramu kupeleka mgogoro wa ndoa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa mjumbe wa nyumba kumi, kwa mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama kuu, na kwa wazee wa ushauri nasaha, na kwa wazee ushauri nasaha. Uislamu unasema, Qur'ani inasema, hatua ya kwanza kutatua mgogoro wa kindoa, anzeni wenyewe wanandoa, mjifungie ndani, muwekeane utaratibu maalum wa kuzungumza. Atazungumza huyu asikatishwe, atazungumza mwingine, muambiane, mumalizane. Mkishindwa, pelekeni kwa wazee wenu.
Wazee wapeleke muamuzi mmoja kutoka upande wa kiumeni, muamuzi mwingine upande wa kikeni. Wazee wakichemka, pelekeni kwa makadhi, mashekhe, maimamu, lakini mashekhe ambao wanamcha Allah, mashekhe ambao ni wakweli, mashekhe ambao wanaogopa akhera. Katika sisi mashekhe pia tupo tunatuhumiwa, hayo yanasemwa, kina mama wanalalamika sana. Wanalalamikaje? Wanalalamika, shekhe akiona kaingia mwanamke, bismillah, mashallah, mwanamke mzuri, atachochea ile ndoa kuvunjika. Baada ya muda, yule mwanaume ambaye ndoa yake ilivunjwa pale kwa shekhe au pale msikitini au pale kwa imamu au pale kwa ustadhi au pale kwa kadhi, baada ya muda eti mkewe ile kaolewa na shehe yule yule. Sasa mashehe kama hawa hawafai. Niliwahi kutumiwa clip moja, nadhani ni michezo michezo hii ya kuekti ekti. Saudia, Msaudia huyo ana ekti kwa ni kadhi. Binti kaingia akachukua hijabu yake hii akafunika usoni, hakuvaa niqab, lakini kaja akachukua hii kafunika, iko na kadhi, anaeleza mimi simtaki huyu, nimekuja kadhi, niko tayari kurejesha mahari, ndoa uivunje. Kadhi akauliza kwa nini? Tatizo lake kubwa nini? Mwanamke akasema anakoroma, na mimi nikisikia firimbi tu usingizi unaniruka, sina raha, na usingizi ndo raha. Waja'alna naumakum subata, na tumejalia usingizi wenu kuwa nini? Ni wa raha. Sawa. Kadhi akaanza kuwa mkali, we hilo tu dogo, mambo gani? Ungekuwa wewe ndo unakoroma ingekuwaje? Tungemwambia naye akuache. Mwanamke akatoa tunani yake ile tab, bismillah, mashallah, mwanamke mzuri bwana. Video kabisa nimetumiwa na nimeiona. Kadhi kaanza kugeuka, umesemaje? Hebu rudia, nafanyaje huyo? Akaeleza, kaanika pale pale, talaka, kavunja ndoa. Ni klipu ya kuekti, wameekti, lakini nadhani hayo pia kwao yapo, ndio maana akaekti kitu kama hicho. Tumeelewana ndugu zangu eh? Kwa hiyo ni haramu kupeleka migogoro yenu ya kindoa kwa mashoga zenu, mashosti zenu, kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa mjumbe wa nyumba kumi, kwa mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, mahakamani na kokote kule. Njia sahihi Uislamu umekwisha tuelekeza, tukamatana na Uislamu kweli, kukamatana, tuachane na mambo mengine ya kipuuzi. Niseme ya kuwa pale nilipopatia ni taufiki ya Rahmani, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Leo nina ratiba ngumu sana. Sasa hivi kuna pahala nakwenda, natakiwa saa 5 kamili. Nataka niruke kwa dua zenu nikawai. Saa 7 naenda kwenye ndoa, saa 10 naenda tena pahala pengine. Kwa hiyo mimi naishia hapa na sitofungua mlango wa maswali, mtaniwa radhi kwa hilo, isipokuwa kwa wingi wenu msiondoke, mbaki walau hata risali moja, muambiane, mkumbushane. Tumefahamiana? Lakini naomba kuna jambo nilichomekee hapa hapa kwa sababu nimelikumbuka. Wakati darasa hili linaanza ambalo lina zaidi ya mwaka mmoja, niliwahi kuletea malalamiko na nikawafikishia viongozi wenu ya kuwa kuna baadhi inasemekana ndani mnatoaga si michango, si mnafanyaga nini, mnachanga changia kufanya kheri, si ndio hivyo? Kuna baadhi wametoka hapa wamesema pale pana kiingilio, darsa la Sheikh Kishki pale Al-Hikma pana kiingilio. Kina mama wengine si mnatoa 500 si shilingi ngapi, wakifika hapa hana kitu, maskini, imani imemsukuma kuja, anaomba radhi zote, anamnong'oneza kiongozi, bwana samahani, leo sina chochote, nistiri. Nikawaita tukazungumza, nikawaambia kitu kama hicho kisiwepo, uelewa watu unatofautiana, na nadhani haja timshaliweka sawa hilo, si ndio? Darasa hili tumeandaa kwa manufaa yenu, tuweze kukupeni Ilmu ya dini, masala ya kisharia, masala mbalimbali yanayoendana na mazingira yenu, hasa kina mama na dini yetu kwa ujumla. Hakuna kiingilio, hakuna gharama, hakuna chochote. Kile mtakachokubaliana wenyewe, labda mchangishane, si mkasaidie watu au msaidiane wenyewe, hilo linarudi kwenu, sisi halituhusu. Na kama mtaona hilo pia ni kama mnakwazwa, pia mnaweza mkalifuta mkaliondoa, hakuna haja. Mmenielewa jamani? Tumeelewana eh? Haja tunasemaje? Bado mnachangishana? Mnachangishana bado eh? Sasa utawauliza, utakuja kunijibu kwa niaba yangu. Nikitoka utawauliza. Hiyo michango yenu mnapelekaga kwenye mambo ya khairati, si ndio hivyo? Kama mtu hana inakuwaje? Sio lazima, ni khiari. Alafu sadaka zenu zinaanza wapi? Hapa hapa au mbali? Hapa hapa. Sadaka inatakiwa ianze hapa hapa, kwamba kama kuna watu ndani hawana hali nzuri, wasaidieni wao kwanza kabla ya kwenda kumsaidia maskini wa nje. Kama mtasaidiana kwa mtindo huo, mkahurumiana, Uislamu haukatazi na sisi hatuwezi kuwaingilia mambo mengine yanayowahusu nyinyi wenyewe. Tumefahamiana jamani eh? Lakini msitoke hapa mkasema pana kiingilio sina, haya mambo hayapo. Tumefahamiana? Hili nitaka kulisema siku nyingi lakini nikalisahau. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.